Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwenye waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 12, sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 4, mstari wa 4 na hata wa 11. Neno linasema, Paulo akasema, basi pana tofauti za kalama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine kalama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesoma habari hizi? Kwa nini nimesoma habari hizi? Ni kwamba Roho Mtakatifu haji watu wanene kwa lugha. Roho Mtakatifu haji watu wafasiri. Roho Mtakatifu anakuja kuongelea msumari mambo ya Yesu, lakini ili haya mambo yajulikane, Roho Mtakatifu anachagua njia ya kuyajuvya ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una taarifa, lakini namna ya kuchagua njia ya kufikisha taarifa ni machaguzi yako, ili taarifa iweze kufika kwa muda mwafaka na kwa mtu husika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuwepo anaposababisha mtu aweze kuzungumza kwa lugha mbalimbali, akazungumza kwa lugha nyingine, ni kutaka taarifa za ufalme wa Kristo au za ufalme wa Mungu ziweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anachokuwa anataka au anachokuwa anakifanya Roho Mtakatifu anavyosababisha mtu aweze kuwa na uwezo wa kufasiri lugha, mtu aweze kuwa na uwezo wa kunena kwa lugha mbalimbali. Nia ya Roho Mtakatifu, nia ya Roho Mtakatifu ni kutaka kumtukuza Yesu, na kitu kingine anatakiwa kuwapa watu habari ya yale yaliyo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachagua ni kwa njia gani anaweza kuwapa watu taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa 15 na mstari wa 16 wa kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 unasema hivi, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema hivi, na yote aliyonayo Baba ni yangu. Yaani waga kuna uchanganuzi wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Iko nafikiri nitakuja kufundisha kwa wakati mwingine Yesu kama Baba, Yesu kama Mungu, Yesu kama Roho Mtakatifu. Ninakuja kufundisha. Yesu hapa anasema hivi, mstari wa 15 anasema, na yote aliyonayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Sasa msije mkabi surprised kwa nini Yesu anasema Roho Mtakatifu atatwaa yaliyo yangu. Yesu anawaambia yote aliyonayo Baba, yote yaliyo katika ufalme wa Mungu ni yangu. Ina maana ninapowaambia Roho au nguvu ya Mungu itakuja kuyadhihirisha yaliyo yote yangu na kuwapasha habari ya mambo yangu yote, msiwe surprised, msishangae, ni kwa sababu yote alionayo Baba ni yangu. Bado Kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yote ambayo Roho Mtakatifu anakuja kuyasema kwako ni yale yaliyoamriwa na Yesu Kristo, na mambo mengine ambayo Yesu hakuyasema, Roho Mtakatifu anapasha habari watu wanaongozwa na hiyo nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu kuwa kila mmoja anayesikia aongozwe tangu leo na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akupashe habari za mambo ya ufalme wa Mungu na akujuze yote ambayo Yesu hakuyasema kipindi kile ambacho ulikuwa hauwezi kuyastahimili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaanza kumwelewa Roho Mtakatifu. Tunaanza kumwelewa Roho Mtakatifu. Ninachokuomba, elimu uliyokuwa nayo itunze kando. Sikiliza hii na uje kuongeza nyingine, na Roho Mtakatifu atakufunulia na utajifunza zaidi. Ila ninachojua, tunaanza kumwelewa nani Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Si kila mtu ana Roho Mtakatifu. Mwenye Roho Mtakatifu ni kati ya wale waliompokea mwana wa Mungu, ni kati ya wale waliofanyika watoto wa Mungu, ndio wana Roho Mtakatifu. Waliompokea msaidizi wa kwanza ndio wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Waliompokea Roho Mtakatifu, wanaompokea Yesu Kristo, ndio wanaoipokea nguvu mpya ya Mungu ambayo anaileta kwao, ili iweze kusababisha mambo Yesu Kristo aliyoamuru na taarifa mpya za ufalme wa Mungu ziweze kuwaajia. Hauwezi kupokea taarifa mpya kama hauna taarifa za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na taarifa kuukuu za Yesu Kristo ili Roho Mtakatifu anapokuja hizo taarifa akufanye wewe uweze kuzifanya dhahiri juu ya nchi, lakini alete taarifa nyingine mpya juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazidi kumwelewa Roho Mtakatifu. Tunazidi kumwelewa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipo kitu ambacho Yesu aliahidi. Kipo kitu ambacho Yesu aliahidi. Mwanzoni huku nilikwambia kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, na inapokuja inafanya mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu aliahidi hii nguvu. Achana na hapa ambapo tumepitia maandiko kwenye kitabu cha Yohana, tukapitia maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho, lakini sikia, tunapitia maandiko sehemu mbalimbali kudhihirisha na kuonyesha kuwa iko uhakika wa kwamba Yesu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu aliahidi hizi habari. Unaposikia wanafunzi wale mitume 11 wanakaa Yerusalemu na wale watu wengine wanakuwa jumla ya watu 120 wanakaa hekaluni wakiomba, wakidumu ndani ya siku 10 mpaka anakuja Roho Mtakatifu. Ili kuwa ni ahadi ya Kristo Yesu amewaahidia wanafunzi wake ya kwamba huko wakati watakapompokea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakapokuja kwao anakuja kuyazingatia mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 44, nitasoma 44, 45, 46 na 7 na 8 na 9. Itatusaidia, alafu tutahama tutaenda kwenye kitabu kingine. Itatufungua tuweze kujua kwa nini siku ya Pentecost wanafunzi walimpokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Roho Mtakatifu si wa kimatukio. Si kwa sababu ilikuwa ni siku ya Pentekoste kwamba Roho Mtakatifu ameandaliwa kwa sababu ya siku ya Pentekoste kwamba ni uadhimisho wa Roho Mtakatifu. Hapana. Siku ya Pentekoste inajitenga, iko Kabisa pembeni na nguvu ya Roho Mtakatifu au udhihirisho wa Roho Mtakatifu uko pembeni. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba siku hiyo hiyo ya Pentekoste Yesu Kristo aliangalia kuna fursa, akaamua kuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, akamleta kwa wanafunzi, naye akaweza kufanya nao kazi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 44 wa kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 24 unasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Nilitangulia kukwambia hii habari ya kwamba Yesu aliwaambia haya yote na aliwafunulia maandiko wakapata kuelewa. Sasa mstari wa 47, na kwamba mataifa yote watahubiri kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Mstari wa 48, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anawaambia wanafunzi ni mashahidi wa Yesu kufa na kufufuka, ni mashahidi wa mambo ya Taurati, ni mashahidi wa mambo ya manabii, ni mashahidi wa mambo ya Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mashahidi wa mambo ya toba na ondoleo la dhambi. Kwanza Yerusalemu, wataanzia Yerusalemu. Anawaambia, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kukuambia kwamba Roho Mtakatifu ni uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu anawaambia wasiondoke mjini Yerusalemu, wakae Yerusalemu, kwa sababu wenyewe ndio mashahidi walioweza kushuhudia yote ambayo yalimkuta Kristo, na yeye amewafunulia wakapata kuyaelewa na maandiko yaliyoandikwa katika Torati, yaliyoandikwa katika Zaburi, yaliyoandikwa katika manabii, na akawaambia wanatakiwa kutangaza habari za toba na ondoleo la dhambi Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wasitoke Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana wakae Yerusalemu hekaluni. Sasa kwa nini wakae Yerusalemu? Ili waje kupokea uwezo utokao juu, utakaowasaidia kuwa mashahidi nje pia ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni mbinu za Mungu, ilikuwa ni maamuzi ya Mungu, ni siku gani atakayomleta Roho Mtakatifu ama atakayoleta nguvu juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mpango wa mwanadamu wa siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ni siku kuu ambayo ilikuweko kabla ya kuweko na nguvu ya namna hii ya kiagano ya Roho Mtakatifu. Kabla sijaenda kwenye vifungu vingine, hebu nikupitishe hapa kwamba nilikuambia kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu inayofanya kazi kimaagano. Kabla ya Yesu Kristo na baada ya Yesu Kristo. Kabla ya Yesu Kristo kulikuwepo na nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, na baada ya Yesu Kristo kulikuwepo na nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii nguvu inafanya kazi tofauti. Ile nguvu iliyokuwepo kabla ya Yesu Kristo, kabla ya Yesu Kristo kudhihirika katika mwili, ilikuwa inafanya kazi kupitia Taurati ya Musa.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ilichokuwa inakuja kuwafundisha watu na kuwakumbusha watu na habari ilizokuwa inazileta ni habari za Torati iliyokuwa inawaleta ili iweze kuwaongoza wana wa Israeli watembee katika jangwa, na watakapoingia katika nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ya Mkanaani, Mhiti, Myebusi na Mwamori, watakapoimiliki hiyo nchi ambayo Mungu amewaahidia, hiyo nchi ambayo Mungu amewaahidia, au wana wa Israeli wataongozwa na maagizo, na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa juu yao ikiwasaidia wenyewe kukaa katika mfumo wa kitorati. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi habari si pengine ukisoma kwenye kitabu cha Yohana tusome Yohana sura ya kwanza. Yohana, tumetembea sana kwenye Injili ya Yohana. Kwenye Injili ya Yohana tumetembea mno na tumejifunza mambo mengi. Yohana aliandika mambo ambayo aliona kwa kipindi kirefu, habari za Injili, habari za Yesu ni nani, Mungu ni nani, Mwana ni nani, Roho Mtakatifu ni nani, zilikuwa zimeanza kupotoshwa. Yohana akaibuka akaanza kuziandika katika usahihi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana amezifundisha. Ukitaka kujifunza sana kumjua Yesu ni nani, Mungu ni nani, Baba ni nani, Mwana ni nani, Roho Mtakatifu ni nani, nguvu za Mungu ni nani, utatu huu ni unafanyaje kazi, soma kwenye Injili ya Yohana, itakufunua zaidi. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, kwa kuwa torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ina maana Roho Mtakatifu sasa hivi, Roho Mtakatifu sasa hivi Roho Mtakatifu anafanya kazi katika mambo mawili, anafanya kazi katika mambo mawili, anasababisha nguvu yake, anasababisha uwezo wake, anasababisha uwezesho na uwezo kwenye mambo mawili, neema na kweli, kwa sababu sasa hivi tunajua ni msaidizi wa pili baada ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anakufanya uweze kuitambua nguvu ya neema na nguvu ya kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wowote nenda uendako, sasa hivi tuna Roho Mtakatifu hatakuja kukufunulia mambo ya torati. Roho Mtakatifu atakuja kukufunulia katika mambo ya neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi katika nguvu za kimaagano, sasa tunajua kwamba ili siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku ya mikate isiyotiwa chachu na mambo kama hayo. Walikuwa wakikutana watu mbalimbali, watu wa kila taifa Yerusalemu kwa ajili ya kuitazama na kuishuhudia siku hiyo ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe, ambayo Wayahudi walikuwa wakiisherekea. Sasa ulipofika wakati wa sikukuu hiyo na Yesu akaamua kumleta kwetu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kwenye kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti Luka cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tuanzie kwenye tuangalie Yesu kitu alichokiandika Luka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuanzie mstari wa pili, sura ya kwanza mstari wa pili. Anasema hivi: hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Siku ile alipochukuliwa juu nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofufuka alikaa siku 40 na baada ya hapo akachukuliwa juu. Sasa alipochukuliwa juu ilikuwa ni siku ya 10 baada ya Yesu kuchukuliwa, ndio ilikuwa inafika siku ya Pentekoste, na ndiyo siku ambayo Yesu aliruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini Yesu aliruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu au nguvu ya Mungu siku ya Pentekoste? Yani iko sababu ambayo tutajifunza pia kwa nini Yesu aliruhusu siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya siku 40 Yesu alipokuwa ndo amefufuka, aliwadhihirishia wanafunzi wake ya kwamba yu hai tena na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawafundisha na habari nyingine zaidi ambazo hakuwafundisha alipokuwa hajaenda kaburini. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Tumesoma kwenye kitabu cha Luka, tumesoma kwa Luka kwamba wasitoke mjini, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Tulisikia habari zake kwake, kwa nani? Kwa Luka, ambazo alizisema. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatiza kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ina maana Yesu alikuwa ndiye muamuzi wa siku gani atamruhusu Roho Mtakatifu, ila sio mwanadamu kuiandaa siku ya Pentekoste ili Yesu amruhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kwamba sio mpango wa mwanadamu wa kuiandaa siku ya Pentekoste ili Mungu aruhusu nguvu yake iweze kuja juu, bali ni Yesu aliyeamua ni nguvu yake ije siku gani. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu. Nimekuambia pia kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Tumesoma kule kwenye kitabu cha Luka ya kwamba hao watu wanafunzi ni mashahidi. Kwa hiyo anawaambia kwamba itakuja, mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana ilikuwa iko dedicated kwamba hawa Roho Mtakatifu atakapokuja juu yao wataipokea nguvu ya Mungu itakayowafanya kuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watapokea nguvu, watakuwa mashahidi Yerusalemu, Uyahudi wote na hata Samaria, hata mwisho wa nchi. Watakuwa mashahidi wa nani? Wa Yesu Kristo, wakishuhudia fadhili za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mstari wa 12 anasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso na Bartholomayo na Mathayo na Yakobo na wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo na watu wengine wote. Jumla yao walikuwa ni watu 120. Waliingia wakapanda orofani wakakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wenye nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Roho Mtakatifu alipowajaa, nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwezesho, uwezo wa Mungu ulipowakalia, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena ama kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Alivyowajalia. Sasa na kitu ambacho Roho Mtakatifu alichokifanya sio mfumo wa unenaji wa kwa lugha uliopo wa ribo sakatanda rabubo sika rabubo sakatayanda rabubo shekere nimomomo sakatatada rabubo sikirinda rabubo shaka. Sio huo mfumo ambao ni mfumo mwingine. Ule mfumo ambao walinena nao kwa lugha ulikuwa ni wa lugha za kawaida za Kiswahili, Kiarabu, Kiyahudi, Kiyunani, Kiebrania. Walinena kwa lugha za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini walinena kwa lugha za namna hiyo? Ni kwa sababu Yesu aliwaambia wanatakiwa kuwa mashahidi kwanza Yerusalemu, lakini Uyahudi yote na Samaria pia, lakini mwisho wa nchi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu walikuweko watu wengine, ngoja tusome. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu walikuweko Yerusalemu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu au nguvu ya Mungu au uwezesho huu ulipokuja, uliwafanya hao watu kutaja sifa za Mungu, kutaja ushuhuda wa Yesu Kristo kwa mataifa yote yaliyokuwa Yerusalemu, waliokuwa wamekuja kuisherehekea sikukuu ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazidi kujifunza kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu inayofanya kazi kwa ajili ya kudhihirisha uwepo wa nguvu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kwanza ni ya Yesu Kristo ambaye ni msaidizi wa kwanza, na nguvu ya pili pia ni ya Roho Mtakatifu anayekuja kuyafanya ambayo Yesu Kristo amemwamuru kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoendelea kujifunza